Mambo vipi? Karibu ndani ya Kishamba Media. Mimi ni Binti Po Imelda Po, tuko hapa kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo hii nimemtafuta mchambuzi mtu chuma kabisa, chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambukile kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Young Africans. Young Africans wanaendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na alama zao 70, lakini pia kuhusiana na michezo ambayo wanayocheza lazima kelele ziwe mjingi kwenye mitandao ya kijamii lazima kulipuke kidogo. Nini ambacho kimemkuta golikipa kutokea pale nchini Nigeria? Niko naye hapa, tutaenda kuzungumza kuhusiana na hilo, lakini pia tutagusia dakika kipindi cha pili cha Wekundu wa Msimbazi, namna ambavyo walicheza pale visiwani Zanzibar, na atatupa kama ametupa picha halisi kuhusiana na Stellenbosch wakiwa kule nyumbani kwao South Africa. Tufuatane nasi, fuatana nasi kwenye mitandao ya kijamii Kishamba Media, kwenye mitandao yote tunapatikana kama Kishamba Media. Ibrahim Ambukile, mtu chuma kabisa.
Yeah, ni chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania, na kama ni chuma cha Mjerumani, Kishamba Media mnafanya kazi nzuri sana na mimi nawapongeza. Karibuni sana.
Shukrani sana.
Yes.
Tumekuja hapa kuzungumza kuhusiana na Yanga. Wanaendelea kufanya vizuri safu yao ya ushambuliaji. Takwimu zinaonyesha kila msimu wanaendelea kupanda ranki ya kufunga magoli mengi sana. Kwa siku ya jana wameshinda mchezo dhidi ya Fountain Gate, lakini ushindi huo umeibua kelele nyingi sana. Kwanza tupe makosa ambayo alifanya John Noble kwenye mchezo ule. Ni makosa ya mara kwa mara au ni makosa makusudi kama ambavyo kocha yake alizungumza mara baada ya mchezo kumalizika?
Yeah, kwanza John Noble makosa ambayo ameyafanya kwenye mechi dhidi ya Young Africans sio mara ya kwanza kuyafanya. Makosa ameyafanya
Kwake binafsi au ndani ya Fountain Gate?
yeye binafsi kama golikipa, ameyafanya kwenye mechi na Pamba, ameyafanya kwenye mechi ya JKT Tanzania, ameyafanya kwenye mechi na Simba, ameyafanya kwenye mechi na Young Africans. Ukiwa nacho utasemwa. Na kitendo cha Young Africa kujadiliwa kwenye mechi zake, maanake ni ukubwa wa Young Africans. Sawa, tuseme ile golikipa John Noble angecheza kwa umakini, tukae chini hapa tuulizane, Fountain Gate ifunge Yanga kwa ubora upi? Sawa, kwa klasi ipi aliyokuwa nayo? Maanake Yanga klasi yake imerejea, fomu ya iko kama kawaida. Unaifungaje Young Africans kwa timu kama Fountain Gate? Hapa watu wanatafuta tu uchochoro wa kuzungumza mambo negative tu. Na ndio maana ilipotokea jambo kama hili, mimi nikawa nawakumbusha watu, huyu golikipa kufanya uhuni huu hajaanza leo.
Kwa ni tabia yake au ndo madhaifu yake tuseme?
Ni tabia yake, ni madhaifu yake na ni tabia yake, ndo kasumba zake. Yaani kila kitu anacho yeye. Hajaanza leo kwa Young Africans. Nimekupa orodha ya mechi ambazo amevurunda golikipa tangu huko Tabora United. Na moja kati ya kitu ambacho kilimuondosha Tabora ni kutokana na hili. Tabora United ameondosha magolikipa wawili ambao wote wamekuwa na kasumba hizi hizi. Naeleweka vya kutosha. Kwa hiyo kama ni hivyo, ni weakness za golikipa. Sawa. Jana Fountain Gate hata kama ingekuwa na ubora wa aina gani, gongo zilikuwa ziko pale pale. Ukisema kuna matukio aidha ya rushwa, maanake haya mambo yanazungumzwa sana na watu wa Simba Sports Club. Sawa. Sasa tuweke sasa kwamba kwenye mechi nne ambazo Simba imefungwa na Yanga, si ndio? Maanake kumbe kuna matukio haya ambayo inabidi yafanyiwe uchunguzi. Maanake baadhi ya nyota wa Simba kumbe walipewa mlungula, na ndio maana umefungwa mechi zote nne. Kama ni hivyo, ndio maana nasema goli ambalo alifunga Shefondo Maloni mechi dhidi ya Fountain Gate, si ndio? Kipa anafanya haya mambo. Ilikuwa mechi ya Tabora kasokosa hivi hivi. Huyu ndio Noble. Kwa ni maisha yake ambayo amezoea kufanya mambo ya hovyo, kutomakinika kiwanjani au ana jambo lake. Ni golikipa ambaye haaminiki. Yaani ni golikipa ambaye anaviashiria kama mchezaji ambaye anataka amesha beti. Sawa? Sisemi ana beti, anaviashiria kama ana beti. Uwezo ukafanya mambo kama yale ya kijinga kabisa. Haiwezekani. Huu ndio muda ambao mwisho mwa msimu TAKUKURU inabidi iingilie kati sana katika kuweza kutimiza majukumu yake kwa uchunguzi. Ziko rumors kwamba baadhi ya viongozi wa timu wanabeti, baadhi ya wachezaji wanabeti, Lakini haya mambo yameanza kuzungumzwa muda mrefu sana, lakini hatujawahi kusikia ripoti yoyote kutoka TAKUKURU kwamba kutokana na uvumi huu tumeibuka na kitu chetu. Pengine kama anafanya uchunguzi tuwaache, lakini vinginevyo msimu unaweza ukamalizika na kukaa kimya hivi hivi.
Na msimu mwingine ukaanza.
Nini maana yake? Maana yake ligi yetu ambayo watu wamehangaika kuipambania kwenda juu, tunataka kuichafua na mamlaka zipo. Huu ndio muda wa mamlaka kutekeleza majukumu yao.
Kwenye mamlaka hayo hayo ni muda wa Young Africans na wao kutoa kauli yao kama klabu.
Sasa inategemea wao wanaona ni sahihi kutoa taarifa au kutotoa. Kwa sababu kama jambo husiki nalo, la nini unaanza kulizungumzia?
Jibu kauli ambazo watu wengi wanawashutumu, mseme nyinyi mnahusika mhusiki.
Mkuu wa mkoa alisema amepata message. Hakusema message kutoka kwa uongozi wa Yanga. Sawa? Kocha wa Fountain Gate amesema magoli ya kupeana, hajasema ya kupeana kivipi. Je, golikipa amepata mlungula kutoka Yanga? Hii ni sawa sana pilipili iko shamba, wewe unakuwasha huko nyumbani. Ila angeenda kuwataki, wala mna shida. Na ukiona usemwi wewe una akili dunia hii.
Kwa lazima useme.
Lazima usemwe kwamba wewe bwana ulichokuwa nacho hiki, yani kuna mtu mwingine lazima anateseka. Unanipata ninachosema? Kwa hiyo haya ndio mazingira yenyewe halisi. Ila angesema kuna 1 2 3, huyu golikipa huyu kapewa mlungula na Young Africans. Yanga mbona singelala mapema kabisa. Mapema mno wangeinuka. Yes.
Kuna taarifa zimeshaanza kusema kwamba kuna kanuni mpya kwa ajili ya magolikipa ambao wamekuja hapa nchini Tanzania kwa namna ambavyo kuvitumikia vilabu. Unafikiri ni sahihi kuanza kuweka kanuni labda tuwazuie ama waje kwa kiasi fulani?
Kanuni inayosema nini? Maana sasa sijaielewa hiyo kanuni.
Nazungumza kuhusiana na namna ya kuweka sheria kuhusiana na wachezaji wa kigeni eneo la magolikipa. Wewe na sifa zipi?
Sikiliza, sabotage inaweza kafanyika kwa mtu yoyote yule. Anaweza akafanya kocha, anaweza wakafanya wachezaji. Walipata. Kwa hiyo sijajua hiyo kanuni mpaka mimi niione. Nikiiona ndio kujua je ina maana gani. Sawa, lakini
Lakini magolikipa ambao wamekuja wa kigeni hapa, kuna vitu ambavyo wameviongezea kwenye ligi yetu.
sana sana magolikipa nchini Tanzania ambao wamekuja kigeni wana vitu sana kuliko magolikipa wetu. Uona fi Manula anakaa benchi kwa kupenda hivi kabisa, 50 kwa 50, Manula kawaka, Pimpili Kamara kawaka. Wewe unaanza na nani? She Kamara sio mchezo ile. Pimpili Kamara sio mchezo. Manula pale agusi. Manula pale agusi, hata kwenye piki yake bora ile. Ni Mtanzania mwenzangu. Na sisemi kwa ubaya, nazungumzia ubora. Hawezi kumfikia Musa Kamara. Musa Kamara sio mchezo. Ni kweli na makosa ya kibinadamu hapa na pale, lakini Musa Kamara, Nabii Musa, Nabii Musa mwache. Nabii Musa, Musa mwache. Kamara. Kamara yuko level nyingine kabisa na Aishi Salum Manula. Yuko level nyingine. Haya, wewe unataka kuniambia Metacha mfaisha na Djigui Diarra? Tuzungumze tu ukweli. Maana magolikipa ambao wanafanya vizuri nchini kwa dakika hii ni kutoka nje. Si ndio?
Ndio.
Yupo Djigui Diarra, yuko Musa Kamara, kuna golikipa mmoja kutoka Tabora United ambaye amekuja kwa hivi sasa, ana kiwango bora kabisa, ambaye na kwamba timu yao imeonekana kama tenga la nyanya, kila wale ukipiga tu imo. Umenipata? Lakini kiuhalisia magolikipa kutoka nje ya nchi, kwa sababu moja kati ya mafanikio ya Young Africans hadi kufika fainali ni golikipa kutoka nje. Young Africans ilikuwa ina confidence ya kucheza away kutokana na ubora wa Djigui Diarra. Hii yenyewe Simba hii ina golikipa ambaye nusu fainali ishafika, Musa Kamara. Manula amefika nusu fainali? Hajafika.
Yuko sasa hivi.
Sikiliza, tunazungumzia quality ya sasa, bado hawezi kumfikia. Hawezi kumfikia. Musa Kamara ni habari nyingine kwa Manula. Huo ni ukweli usiopingika. Magolikipa wa kigeni wameongeza kitu kikubwa sana kwetu Tanzania. Wachezaji wa kigeni general wameongeza kitu kikubwa sana kwenye ligi yetu. Sawa? Hii Simba hii ambayo imeenda robo finali ngapi hii? Na sasa hivi iko nusu finali. Ingekuwa na wazawa tupu, hatua ya makundi imeishia. Au hatua za awali. Yanga ambayo ilifika finali na robo finali na kufika hatua ya makundi, ingekuwa na wazawa tupu isingefika pale. Lakini wale wachezaji wa kigeni wamekuwa na mchango mkubwa wa ubora kwenye vilabu vyao na kuleta sifa katika taifa la Tanzania. Ima unataka au hutaki.
Turejee kwenye mchezo huo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate. Tumeona Young Africans wana kwenye eneo la safu ya ushambuliaji wana watu kweli kweli pale.
Ni tabia za kibingwa. Timu yoyote ambayo ina tabia za kibingwa lazima iwe bora katika maeneo mengi. Na ndio maana hata akimisi mchezaji mmoja hurudi kuona pengo. Ni kwa bahati mbaya sana unaweza ukaliona, lakini yani ni kwa uchache. Lakini hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa kwa Yanga Afrika, nini manake? Kuna uwekezaji. Yani anainuka mtu anaingia mtu. Anainuka mtu anaingia mtu, sio kwa bahati mbaya. Maana yake nini? Kuna uwekezaji wa wachezaji ambao ni bora, hata kama ubora hawafanani sana, lakini hawapishani kivile. Sawa.
Ndio.
Young Africans ndani ukiwaangalia wana wachezaji bora. Wana wachezaji bora kuliko Simba. Sawa. Ameumia Jean Charles Ahoua. Sawa. Wewe unataka kuniambia Ahoua kwenye ile game kuna mtu huko nje huko ana ubora ambao unakaribia na yeye, unafikiri kocha angeumiza kichwa?
Tuna maana aliomba sababu hata kutoka.
Aliingia nani?
Kutolewa kabisa.
Maana yake nini hiyo? Maana yake huko nje huko bora we baki kama gazeti.
Bora ubaki na uwa mgonjwa kuliko
Ubaki hivyo hivyo. Utulie kama mshumaa. Tutajua mbele ya safari. Nini manake? Hakuna kikosi kipana cha wachezaji bora. Na haya nimekuwa nikiyazungumza kila siku. Ambacho anachokifanya Young Africans ni ubora wa kikosi chao, ndio tabia za kibingwa za kumkaanga mtu nyingi. Hii Yanga kupitia Kishamba Media haikimbiwi kwa bahati mbaya. Haikimbiwi kwa bahati mbaya. Wewe ukisema Yanga inazifunga timu mbovu, na wewe umefungwa mara ngapi? Maanake ukaona nguvu uliokuwa nayo haitoshi uje mpaka na wazee. Nguvu uliokuwa nayo haitoshi uje mpaka na mbuzi. Haiwezekani. Maana yake ni ubora. Sasa kupitia Kishamba, misimu ambayo Young Africans inachukua ligi kuu mara tatu mfululizo. Huu ni ukweli sasa. Misimu ambayo Yanga inachukua ubingwa mara tatu mfululizo ni misimu migumu sana kuliko misimu minne ambayo Simba imechukua ubingwa ligi kuu. Kwa nini? Misimu ambayo Simba inachukua ubingwa mara nne mfululizo, cha kwanza, mshindani wake namba moja ambaye ni Yanga alikuwa anatembeza bakuli.
alikuwa dhaifu bin hali.
Yanga inachukua ubingwa mara tatu mfululizo, Simba Mo yuko mpaka anasusa kwa mwenyekiti wa bodi, sio member sio nini. Anaamua kurudi tena na wanachukua tena ndoo. Ndani nazungumzia hapo ndani. Sawa. Msimu ambao Young Africans inachukua ubingwa, Singida na watu ambao kuwatoa kule Simba wanacheza, Yanga wanacheza, uongo kweli? Msimu ambao Yanga anachukua ubingwa, idadi ya wachezaji 12 ambao wenye level kubwa. Wewe unataka kuniambia leo Simba Elvis Rupia acheze?
Cheza.
Soa, yani Soa umfanyisha na Ateba, wewe umechanganyikiwa sana. Sana. Tena bidi uende Mirembe haraka sana. Yaani Soa mfanyisha na Ateba, yaani tutakuwa ni pungwani namba 1. Maana yake nini? Ni mbingu na ardhi. Soa amemwacha mbali sana Ateba. Ameingia dirisha dogo ana goli 11. Ateba akacheza dakika zaidi ya 2000, dakika zaidi ya 5000. Unakuja kuona kwamba ana goli zake 8. Hata rafiki yangu Steve Desse Mukwala, sawa, amemzidi Ateba. Maana yake nini? Quality yake ni ndogo. Maana yake misimu ambayo Yanga inachukua ubingwa, uwekezaji umekuwa ni mkubwa kwa vilabu. Hakuna mtu anayemwogopa mtu wakikutana watu wanne watano hapa kwenye hizi timu. Ukienda Azam, Singida Black Stars, ukija kuwatazama Yanga, ukija kutazama Simba, ushindani umekuwa mkubwa. Lakini miaka ile ambayo Simba anachukua, Yanga anatembeza bakuli. Striker namba 1 Molinga, Ditram Nchimbi Duma, Sydney Ulikobu. Walipata vizuri. Yaani winga ziko nyanga nyanga. Kaguse saizi. Lakini leo hii Mo yuko, si ndio? Hajasusa, wanaendelea kuchukua ubingwa. Nini maana yake? Wanafeli kwenye shabaha ya kuleta wachezaji bora. Nilisema mapema kwenye dirisha dogo. Nikasema Simba dirisha dogo inabidi ni dirisha ambalo ilibidi walitumia ipasavyo kuleta wachezaji wa maana.
Kwani walikuwa na haja ya kuleta wachezaji wote hao?
Sana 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 sana.
Eneo gani? Eneo lipi?
Maeneo mengi tu. Anaondoka Mpanzu. Kuna wakati ndo Mpanzu anaweza akafinywa. Licha kuwa anachompongeza yule jamaa ni mzuri kwenye maeneo yote. Nje kuna nani? Ahoua kwenye mechi ambazo watu wanafika, Ahoua anapotea haraka. Ahoua mechi za kimataifa na ndani tofauti. Unanipata? Akipotea yeye una nani nje? Juzi kocha akafanya mabadiliko, akamtoa Kibu Dennis, kila mmoja anashika kichwa. Anaingia nani? Mutale, mama yangu. Mutale anakwenda kuingia, hana chochote alichokiongeza. Maana yake nini? Ni shida. Anakuja kuingia Mavambo, unaona bado ni changamoto. Ndio maana nikasema kuna kila sababu ya kuweza kuingia sokoni. Kwa haya ambayo wanayafanya Young Africans ni ubora wale waliokuwa na uwekezaji wa kuleta watu sahihi. Wanamkosa Pacome Zouzoua, homa ya jiji. Pacome Zouzoua, homa ya jiji. Wewe unamkosa Mpanzu, Stellenbosch anakufunga kule Zanzibar.
Unamkosa Mpanzu nafikiri inakuwaje? Yaani Mpanzu Afrika kuja bali Mpanzu baada ya mazoezi ya leo. Sawa, amepata enka, nyama za paja. Tunafanyaje hapo?
Tunatafutana.
Waliokata tiketi kwenda South wanahairisha. Wanahairisha, unaenda kumwangalia nani? Maana Mpanzu ndio kivutio cha wana Simba, ima unataka au hutaki. Sasa akiumia yule tunafanyaje? Na wale jamaa ndio kulipa kisasi, maana yake cha kuja kushambulia.
Sasa ndo hapo hapo sasa tuje kipindi cha pili ambacho Stellenbosch walivyocheza pale kwenye ule mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Kile kipindi cha pili namna ambavyo walikuja kosa kosa za magoli, lakini pia Simba nao walifanya kosa kosa. Inatupa picha ya mchezo wa namna gani ambao Simba wanaenda kukutana nao pale South Africa.
Kwanza Stellenbosch licha ya kuwa wapo nyumbani, lakini hawatakiwi kuiona Simba ya kawaida. Wakizubaa watafungwa pale pale. Wakizubaa. Manake ili Stellenbosch waweze kuwini vizuri, cha kwanza wafanye wanavyoweza Nabii Elia Mpanzu asitembee. Yaani ili mechi iwe rahisi kwa wale jamaa, Mpanzu aumie. Lakini kama akiwepo yule jamaa, tabu iko pale pale. Ni kweli naamini watakuja na spidi nzuri ya kuja kuwafanya Simba wafanye makosa, si ndio? Lakini sio mechi nyepesi kwangu mimi ninavyotazama. Sio mechi nyepesi kabisa. Simba inaweza ikawashangaza watu wa Afrika Kusini. Yaani kwenye ukweli, nimependa kuzungumza ule ukweli. Inaweza ikawashangaza. Mimi mechi naona ngumu kwa Simba kama ikifika finali na wale RS Berkane.
Kwa hiyo washapita kwa kweli.
Huku ni wao wenyewe kutaka, aidha wataka kuvuka au hawataki kuvuka.
Maamuzi ya kukua.
Na huu ndio muda wa kumtafuta Bulldozer Mwamposa wasafiri naye. Huu ndio muda Sheikh Walidi. Kwa sababu hii Simba bila maombi ingeshatolewa muda mrefu. Bila maombi ina uwezo wa kawaida sana. Ila bila maombi. Juzi wakajichanganya, wameenda Zanzibar, wamemsahau Mwamposa akawe na Sheikh Walidi. Wameweza kukata uwanja. Huo mchezaji hatufai. Si kimekwenda kimerudi. Na hakuna kitu ambacho kimeniuma ambacho Simba amekifanya kumweka Hassan Dalali uwanjani peke yake wakati mvua inanyesha. Roho imeniuma sana. Sana. Dalali yule umri umekwenda mzee wangu. Wamemweka uwanjani peke yake.
Saa ngapi hiyo sasa?
Kwani hujaona Hassan Dalali?
Alikuwa anafanya nini?
Sijui. Alikuwa amepumzika tu mwenyewe mzee wangu Hassan Dalali. Alikuwa anasubiri watu wengine waingie, maisha mengine yaendelee. Kwani ile clip hujaiona ile? Dalali yuko peke yake uwanjani mzee wangu, handsome boy. Imeniuma. Kama chuma cha mjero, imeniuma. Najua.
Ulitaka awe na jopo lake la wazee
Mbali na jopo tu. Wangeingia kwa pamoja.
na viongozi.
Simba wajipange mechi ya Afrika Kusini. Lakini vinginevyo asipojipanga, nilishatoa maelekezo na natoa maelekezo tena kupitia Kishamba Media. Simba ili ijitofautishe na Young Africans ilete ubingwa. Na Simba ili iweze kushinda mechi hii dhidi ya Stellenbosch Afrika ya Kusini, iige Yanga ilivyocheza na Marumo Gallants. Ikileta ubishi sitaki lawama. Niliwaambia mapema hii mechi ili iwe kitonga Zanzibar, Simba iige Yanga. Si ndio? Simba imecheza uwanja wa Amani, imetoka, imeshinda, imekosa amani. Kiburi. Iige Yanga ilivyocheza, namna kumchekecha mpinzani, utakwenda kuenjoy. Sasa natoa platform nyingine. Simba inabidi icheze kama Yanga ilivyocheza na Marumo kule Afrika Kusini. Ima mnafanana kwa ubora na Yanga ile au hamfanani, mtajua nyie. Kikubwa ni kuweza kujipanga na kupunguza makosa na kutumia nafasi. Ndicho ambacho Yanga Africans walikifanya Afrika Kusini. Hatukusikia malalamiko kwamba mtangazaji sisi tunagundu naye. Haya ni mambo ya kishamba ambayo ninalaani vikali. Ghalibu Mzinga sio mchezaji wa Simba. Ghalibu Mzinga hakumwambia Jincha leo apiga mnazi, hakumwambia. Lakini leo ni Tanzania peke yake. Ni Tanzania peke yake.
Na kama tunaulea huu ujinga hivi.
Ni ujinga ambao tumeolea wenyewe na unazidi kushine. Mtangazaji huyu anagundu na sisi. Kweli? Haiwezekani. Haya ni mambo ya kishamba. Na niseme tu kwamba kwa sababu Simba iko level ya 4 Afrika, haya madudu wanayoyafanya washabiki hawa Simba hawa wanaifedhesha timu yao. Timu ya 4 Afrika, unachagua mtangazaji. Bora ungeniambia mwamuzi wetu tumtake mtangazaji. Kweli kabisa. Kwa hiyo ukifanya ujinga akusifie tu. Alikosa umakini na lakini ukimtazama huwa alitoka kuomba sabu. Hakuwa yuko fresh.
Na pressure ya mchezo. Ukumbuke kwa dakika za jioni kabisa. Unanipata? Kwa hiyo ninachotaka kukisema sio kwamba ni ukomavu wa mchezaji, ila alikosa umakini wa kuamua nini afanye kwenye tukio lile. Hiyo inaweza ikatokea kwa mchezaji yoyote. Ima Lionel Messi, Ronaldo na wengine, inaweza ikatokea kwamba mchezaji amekosa umakini, ndio maana ameshindwa kuscore. Sasa sioni haja ya kuweza kumtukana Jean Charles Ahoua, sioni haja. Ifike mahali wajue timu yao ilikwama wapi kwenye madirisha ya usajili. Au aliomba sabu mapema kabisa. Angeingia nani ndugu zanguni? Angeingia nani? Maana yake ingekuwa ni shoti nyingine. Kwa washukuru kidogo alichokipata, licha kwa kimewapa hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kama unashindwa kushukuru hiki, maana yake hata Afrika Kusini huko ikitokea umefungwa, maana yake tutatukana zaidi. Kama umeshinda bado unatukana. Ukifungwa kule itakuwaje?
Hali itakuwa sio nzuri.
Itakuwa ni tete zaidi. Kwa hiyo Simba inabidi jipange maradufu ili kuweza kupata matokeo chanya Afrika Kusini, lakini sio mechi nyepesi hata kidogo. Ukileta utani lawama tena hapa.
Chuma cha Mjerumani, kuna haja ya kuzungumza na wachezaji wa kigeni ziwaingie akilini namna ambavyo kwenda kucheza hizi mechi kubwa na namna ambavyo mashabiki wanazitolea macho. Kuna kama meseji fulani vya ipiti au bado uchanga ya viongozi au mashabiki.
Message kutoka kwa nani? Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna. Hakuna mchezaji wa kigeni ambaye mwenye ushamba kutaka kusubiri message ya fulani ije, haiwezekani. Wale ni wachezaji ambao wameandaliwa.
Labda ukubwa wa mechi
Ukubwa wa nini? Ukubwa basi kasajili kila mudau. Si unasema hawana uelewa huo. Hivi kweli Ngoma umwambie mtume message Ngoma kweli? Fabrice Ngoma ana ubingwa yule. Kweli serious kabisa? Hakuna, ni hoja ya kipuzi kabisa. Yaani message ingie iende wapi? Kwamba wajue kwamba sisi kimekwenda kimerudi? Hapana. Wachezaji pale wa nisikilize.
kwamba sisi msipopiga hatua tutachambwa sisi.
Wachezaji wa Simba hadi kufikia hatua ile, cha kwanza nahitaji pongezi kubwa sana. Wamejitolea. Simba haina mizania bora katika maeneo yote, na ndio maana inatengeneza nafasi nyingi inashindwa kutumia. Unanipata? Cha kwanza haina mshambuliaji ambaye kazi yake ni kufunga. Simba ina mshambuliaji ambaye anafunga lakini sio kazi yake kufunga. Vitu viwili tofauti. Kuna yule majukumu yake kufunga ndio akina Soa. Mechi 10 goli 11. Ateba mechi 30 si 20 ana goli 8. Maana yule majukumu yake ni kufunga, ni ya dharura.
Na ni mshambuliaji.
Hivi kweli Ateba umpe message ya kufanya kitu gani pale? Sometimes ni quality tu ya mchezaji. Unaelewa? Ni quality tu ya mchezaji. Haya, ukimpa Ateba message inakuwaje? Kwamba kwa hiyo tuseme tunataka kudanganyana hapa kwamba wachezaji wa Simba hawapo committed. Hawapo committed kabisa na mashindano. Hapana, ni kuwashushia heshima wachezaji. Wamepambana kwa ubora wao. Wamepambana kulingana na mazingira ya timu yao. Si ndio? Yaani bora ungeniambia Simba ingesajili fulani na fulani na fulani. Ndio maana niliwaambia mapema kabisa. Dili ambalo lilikuwa la Pacome Zouzoua kwenda Simba, leo hii tusingesikia yote haya. Sometimes ni class na quality.
Kwa hiyo tuseme klasi yao ndio imeishia pale pale.
Haya message yao unampa Ateba.
Ambao ukifika pale ufunge.
Unampa Ateba message ipi? Kwamba ukakaze.
Kazi yako ni kufunga.
Quality unayo? Haya ni mambo ya kishamba kabisa. Quality unayo? Ndio maana nakwambia wewe, Soa yule kwenye mechi 10 ana goli 11, kapewa message. Si ndio?
Amefanya kazi yake.
Mayele alipewa message.
Amefanya kazi yake.
Young Africans ilifika final, ni quality ya wachezaji, ni quality ya timu. Hakuna message yote bali kazeni hicho kimekwenda. Ah no, hapana. Na ndio maana haya yameanza kuibuka kwamba Yanga ilicheza na vibonde, lete timu yako. Si imecheza na vibonde, lete timu yako. Hivi kweli Juma Shabani umpe message kweli? Kipindi kile huko Young Africans. Yaani Kibangala umpe message.
Na ametoka kuchukua ubingwa wa Afrika.
Si ndio? Haiwezekani. Ndio maana kutolea mfano Mohamed Hussein umpe message. Au umpe message. Kama ulijua hana ubora kwa nini kuleta classic player yenyewe? Ni kuwashushia heshima wachezaji. Mimi ninawapongeza wachezaji wa Simba, wamepambana kadri ya uwezo wao. Sioni haja ya kuleta vitu vya ovyo. Ndio yale yale. Coast imeshiriki michuano, mimi kiukweli silaumu Coast. Aliyekuambia nani? Yale mashindano ya majaribio.
Hapana.
Mimi kiukweli hapa na Mungu ilipofika silaumu. Wewe sio mtu wa mpira. Stellenbosch hao hapa. Msimu wao wa kwanza tajiri kaeka hela. Wako nusu finali. Unaona hicho kitu? Maji na mafuta vinajitenga. Sawa? Haya leo unaweza kusema mimi Stellenbosch siwalaumu. Hapana, wameweka hela. Budget ya Stellenbosch ni kubwa ambayo ameiweka pale. Nini maana yake? Coast kama wanashiriki michuano ya kimataifa, Azam, sijui timu gani, si KMC, sijui nani zimetolewa. No, lazima tuende straight. Hawa watu wamefeli kwa sababu gani? Cha kwanza uwekezaji. Uwekezaji unapata, manake ndani yake kuna uongozi bora. Ndani yake kuna wachezaji wenye ubora wa level ya Afrika kushindana kwenye tournament. Tuwape message kina Ateba. Kwa hiyo kimpa Ateba la kusaidia ni eti Mukwala, umpe Ateba hivi Mukwala kweli kweli. Kuna wakati kocha anaweza akawa bora, si ndio? Mwenye sifa kubwa Afrika, lakini kikosi anachokwenda kukifundisha anaweza akaimpose mambo yote ya kisasa kiufundi na kimbinu. Je, unaweza kuhimili pressure? Unaweza kuhimili pressure ya mpinzani ambaye unakwenda kukutana naye? Mfano, Benchikha alikuja Tanzania, ni moja kati ya makocha wa level ya juu Afrika. Amekuja Simba kaisha robo finali. Utasema kocha yule ni mbovu? Pana.
Kikosi hakikuwa sawa.
Kikosi hakikuwa bora. Unaelewa vizuri? Hakikuwa bora. Leo amekuja Fadlu Davids, si ndio? Simba wamepambana kwenda nusu finali. Kwa hiyo tuwape message gani? Kwamba inabidi wachezaji? Hapana, hapana. Ni ubora wa wachezaji.
Shukrani.
Hapa Simba ilipofika inabidi, yani Simba hapa ilipofika kwanza imeweka rekodi kwenye kizazi cha watoto mwaka 2000 hapa saizi, kwamba wanajua kwamba Simba na imeingia semi final, inapambana kwenda finali.
Ubora.
Tuwape message ya kufanyaje? Hebu nisimulie, tuwape message gani tuwatumie? Kwamba viongozi Mangungu waongee? No. Hakuna kiongozi wetu wa Simba ambaye anapenda timu yake ishie hatua ile. Si ndio? Hakuna mchezaji wa Simba hata kama hapati nafasi, si ndio? Anapenda timu yake ishie robo finali. Message gani tuwape? Maka nifafanulie vizuri. Mimi napenda hoja, unijibu kwa hoja. Message ipi?
Ubora, pambaneni ya mashindano yanatazama na watu wengi.
Nisikilize, kuna wakati unaweza ukawa uko bora, unaweza ukawa tuseme umepambana sana. Quality ikaamua.
Na ndio ambacho nakiona ndani ya Simba.
Quality ikaamua. Unanipata? Quality ikaamua. Mfano, leo hii Simba imewahi kuifunga Ahly hapa. Si ndio? Imefunga Ahly, lakini quality ya Ahly imeenda kuchukua ndoo. Simba ilichukua ndoo ikaishia quarter final. Si ndio? Hivyo unataka kuniambia kabisa kabisa Ahly wanashuka hapa leo kombe lile pale, nafikiri Simba anachukua? Achukui Simba. Achukui. Nakwambia mimi hapa. Ahly kashuka hapa, kombe liko Benjamin Mkapa, uchukui wewe kombe.
Mimi tena tuweke nukta.
Ndio nakwambiaje, African Football League ilipigwa hapa. Nini kilitokea?
Waliishia hapo hapo.
Sasa kwa sometimes ni ubora wa timu, ubora wa wachezaji.
Kwa hiyo hata uzungumze vipi, hata uwape message, ubora lazima uamue.
Hata utume message buku, kama mchezaji hana ubora utaishia tu pale pale. Sawa, Simba imesha robo finali ngapi?
Tano.
5, si ndio? Hii ni ya ambao amekwenda nusu finali. Unataka kuniambia katika robo finali 5 za kina Mangungu alikuwa hawapi message wachezaji? Hawazungumzi nao? Walikuwa wanazungumza nao.
Ndio maana.
Lakini quality ikaa inaifanya Simba ishie robo finali. Si ndio? Quality ilikuwa inafanya Simba ishie robo finali. Sio kwa bahati mbaya.
Shukrani.
Ni kuzidiwa kiuwezo kiwanjani. Message ya kwenda wapi? Hali mambo ya kishamba.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Kishamba Media, ni chuma cha Mjerumani kwa nazungumza naye Ibrahim AMBUKILE kuhusiana na wekundu wa Msimbazi na kile ambacho wanakifanya, lakini pia amegusia Young Africans kwa kile ambacho wanakifanya hivi sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tayari wamecheza michezo 26, wana alama zao 70 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni Kishamba Media, endelea kusalia na sisi, endelea kupata taarifa nyingi kutokea kwetu. Mimi ni Binti Po Imelda Po, Director Moji alikuwa nyuma ya kamera.